Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo Rais William Ruto anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anawazima wale ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua na wale ambao ni wandani wa aliyekuwa kiongozi ama anamzungumzia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Mbona anasema hivi? Mtazamaji, kwenye video hii itakuwa na kuchambulia mbinu ambazo Rais William Ruto anatumia kuhakikisha kwamba anazima Kalonzo Musyoka na pia Rigathi Gachagua. Siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia wale ambao ni wandani wa Riggy G wameweza kukamatwa wakidaiwa kwamba waliweza kuhusika kwenye maandamano ya kuweza kuchochea vijana kuweza kufuruga amani hapa nchini Kenya. Na mfano tu mzuri ni kwamba tumeweza kushuhudia yule ambaye ni katibu ama mwandani wa chama cha DCP, namzungumzia Peter Kinyanjui, aliweza kukamatwa na anatarajiwa kuweza kujibu kesi kuhusiana na maandamano ambayo aliweza kufanyika kwa maeneo ya Kiambu. Na pia tumeweza kushuhudia hivi karibuni wale ambao ni viongozi na wandani wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pia waliweza kukamatwa wakidaiwa kwamba waliweza kuchochea maandamano eneo la Ukambani. Na wale ambao ni wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rais William Ruto amejua vizuri kwamba mtu ambaye atamsumbua sana ni Rigathi Gachagua, na ndio maana sasa anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anamalizwa na anazimwa mara moja kisiasa katika eneo la Mlima Kenya na pia Kenya yote kwa ujumla. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, kuendelea kukamata wale ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua ni njia moja ya kumaliza, ama unafikiria kwamba bado Rigathi Gachagua ataendelea kutamba? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapo.